All the way from Nairobi nchini Kenya, ladies and gentlemen, niko na Christine. Shalom.
Shalom.
Umesafiri kutoka Kenya mpaka Tanzania kufanya nini?
For our live recording.
Paul Clement kule Kenya watu wanamzungumziaje?
Tunampenda sana Paul kule Kenya, ni wa baraka sana na tunabarikiwa sana na nyimbo zake. That's why niliona pia nije nione what you guys do and for this great event.
Okay.
Yes.
Unawaonaje watu wa Tanzania?
Hey, you guys are very humble, very polite. Mmetupokea kwa ukarimu. Sijui ukarimu ni upole?
Yeah.
Kiswahili chenyu kigumu, lakini we are so happy, so happy.
Okay.
Tumekula vizuri, mmetupokea vizuri, tumelala vizuri. Watu huku ni wakarimu, wanatupokea vizuri, so tunafurahia sana.
Okay. Utofauti gani unauona kati ya muziki wa gospel Kenya na Tanzania?
Napenda sana Tanzania how you guys have content. And nimefurahia sana saizi tunasikia Kijitonyama, yani nahisi sijapata kuwa kwa concert ambayo kwaya inakuwa invited and you have very good music. I pray pia sisi kule tuweze kuiga huo mfano. Not that we don't have content, we do have content, but I think pia inatofautiana na venye watu wamelelewa, maana huku naona mostly mko kwaya kwaya kwaya, kule sisi hatujazoea kwaya.
Okay.
Yeah.
Kule ni single artist wewe.
Yes, single artist wako wengi sana. Yes.
Okay. Na waimbaji gani wa gospel ambao kule wanafanya vizuri sana kutoka Tanzania?
Huku Angel Bernard, Paul, Joel ameanza kupika, Joel Lwaga, Miriam Jackson, Derek ndio ameanza pia kupika kidogo, but wale sana sana ni Angel Bernard, Paul, Good Luck pia, Good Luck Gosbert pia. Yeah.
Okay. Unashauri gani kwa waimbaji kuhusiana na kuja kutangaza kazi zao nchini Kenya?
It is very important. It's very important kwao wakuja, kwa sababu unajua most of the time watu wanasikia song hawajui ni nani, so wanapokuona inakuwa easy for them. Ah, amenifanyia amani, huu ndio Paul Clement. Eh. Sasa kama wakati Paul amekuwa akikuja akikuja, inamfanya pia watu wanaendelea kumjua Paul zaidi. So ni vizuri pia wengine waweze kukuja ile side wetu, pia wakuja hii side ili waweze ku grow pamoja.
Tumeona kuna waimbaji ambao wanatoka kwenye secular wanaingia kwenye gospel kama Amani na wengine kibao. Kwako wewe kama mtu ambaye uko kwenye media, unashughulika na artisti, hii unaipokeaje?
One, it's good news. Hata Biblia inasema kuna furaha mbinguni wakati aliyepotea amekuja nyumbani. So si tunafurahia sana. Kitu cha maana ni kuwashikilia, si kuwa nasemaje, kuwakemea, ni kuwashikilia na kusimama na wao ili waweze kukua in the same page na hawa wengine.